Say goodbye. Thank you a lot. I'm going to miss you.
We'll miss you so much. So much.
Wengi wanamtambua kutokana na sauti yake mahiri ambayo inaonekana kivutio kwa kila mtu hususan katika bara la Afrika na ulimwenguni kote. Na huyu si mwingine bali ni OUMILKHERI, mtangazaji wa DW ya idhaa ya Kiswahili. Hatimaye leo amemaliza safari yake ya utangazaji na kutangaza rasmi kustaafu. Wengi watamkumbuka kutokana na vitu ambavyo alikuwa akivifanya vya tofauti kabisa na watangazaji wengine duniani. Kama ambavyo tunaelewa, wengi wamekuwa wakiiga mfumo tofauti tofauti, jambo ambalo lilikuwa ni la tofauti kabisa kwa Mama OUMILKHERI ambaye alikuja na staili yake tofauti ya utangazaji na hatimaye ikaonekana ni kivutio kikubwa kwa kila mtu.
Viongozi kadhaa wa dunia wanampa heshima za mwisho rais wa zamani wa Ufaransa Jacques Chirac aliyefariki dunia Alhamisi iliyopita akiwa na umri wa miaka 86.
Kama ambavyo Watanzania wengi na Afrika kwa ujumla wanavyomzungumzia OUMILKHERI kama mwanamke pekee mwenye uwezo wa ajabu, ndivyo hivyo ambavyo pia watangazaji wenzake wanavyomtafasiri OUMILKHERI kwa mitazamo tofauti tofauti ambayo imejaa uchanya ndani yake.
Umi ni mama, Umi amenilea, Umi amenifundisha kazi, Umi amenishauri, Umi amenielekeza katika mambo mengi sana. Nilipoanza kufanya kipindi cha Jukwaa, Umi alikuwa mwalimu wangu.
Nitamkumbuka sana Bi Umi kwa sababu Bi Umi ni mama. Bi Umi alikuwa ni mshirika. Nikisema mshirika ni kwamba ni mtu ambaye mawazo yetu mara nyingi yakifanana katika utendaji kazi. Kwa hiyo Bi Umi ni mtu ambaye siwezi kumsahau.
Mimi kwa kweli sina mengi ya kusema, ila nasikitika na kwa upande mwingine pia nafurahia kwamba Bi Umi amemaliza muda wake hapa Deutsche Welle salama na ameondoka salama. Kwa hiyo namtakia maisha mema ya kustaafu na Mungu awe naye wakati wote.
Kila la heri Mama OUMILKHERI kwa kustaafu. Imekuwa ni fahari kubwa sana kufanya kazi nawe na kufahamu. Tunatumai kwamba utaendelea kuwa nasi na kutufuatilia hata wakati tunaendelea na maisha hapa DW Kiswahili.
Nitamkumbuka kutokana na yale mambo mengi sana ya kikazi ambayo amenifundisha, kwa sababu nimefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka kama 7 hivi. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana kutoka kwake. Mimi namtakia tu kila laheri katika maisha yake mapya baada ya kustaafu, na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki.
Mimi nimekuwa nikisikiliza sauti yake, nikivutiwa na mtindo wa utangazaji pamoja na sauti yake, naweza kusema kama nilivyoeleza. Kwa hivyo nitamkumbuka kama hazina katika fani ya uandishi wa habari, mtu aliyekuwa tayari kuwasaidia wote wanaopita chini ya mikono yake.
Mimi kama Lilian umenisaidia kwa mengi, kuanzia kikazi hadi maisha tangu nilipokuja hapa. Basi ninakutakia kila laheri unapokwenda kuanza maisha mapya kutoka Bonn.
Nakumbuka kuna kipindi kimoja alikuwa anakifanya kinaitwa Sura ya Ujerumani, na hivyo ni kati ya vipindi ambavyo nilikuwa navisikiliza sana, na yeye ndo alikuwa kama nikisikiliza kile kipindi chake ndo ilikuwa ni kama maandalizi yangu mimi ya kuja Ujerumani na kuijua Ujerumani vizuri.
Sitasahau ambapo tukiwa na mkutano vile alikuwa anachangia kwa aina tofauti. Nashukuru sauti yake kuisikia na pia namshukuru Mungu kuniwezesha mimi kufanya kazi na Bi Umi.
Hivyo ndivyo ambavyo Mama OUMILKHERI amemaliza safari yake ya utangazaji ambapo alikuwa akifanya kazi katika idhaa ya Kiswahili ya DW. Bila shaka kwa watu ambao wako katika tasnia ya habari watamkumbuka katika kila kitu, kwa sababu ameacha alama na kovu ambayo ni ngumu sana kufutika. Hii ni Matiya TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia kama Matiya TV bado tunamwombea OUMILKHERI kwa kuweza kumaliza safari yake ya utangazaji, basi Mungu akazidi kujionekania kwake na azidi kumwinua katika shughuli zote za kimaisha ambazo atazifanya.
Waasi wa Houthi nchini Yemen wamesema watawaachia huru wafungwa 350 hii leo, ikiwa ni pamoja na raia watatu wa Saudi Arabia chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa, ikiwa ni ishara ya nia njema. Mpango wa kubadilishana wafungwa kati ya Houthi na serikali inayotambuliwa kimataifa ya Yemen na kuungwa mkono na Saudi Arabia ni mojawapo ya masharti matatu yaliyowekwa katika makubaliano yaliyofikiwa Sweden Disemba iliyopita.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.